Haleluya. Kwa hiyo Yesu akaanza kujibu kwa tahadhari, Petro akaanza kujibu kwa tahadhari, akajua hapa naweza kaingia kwenye mfumo ule wa kwanza. Ingawa mara ya kwanza alimkana Yesu, lakini baadaye alitubu akarejeshwa. Ndio maana Yesu anataka kujidhihirisha tena hadharani mbele zake, ajidhihirishe. Haleluya. Mara ya pili anaulizwa, Petro, wanipenda kuliko hawa wanafunzi wengine wote? Mara ya kwanza aliweka ubinafsi, akasema Yesu, mimi niko tayari kufa na wewe. Hakusema niko tayari, tuko tayari kufa na wewe. Alisema niko tayari kufa na wewe popote pale. Hapa mara ya pili akawa anaulizwa ili aweze kujibu. Angalia atajibu kibinafsi. Kwa akaogopa kujibu kinini kibinafsi, akajibu kiujumla kwamba Yesu, unajua kwamba nakupenda. Maana hakusema kwamba ninakupenda ndio kuliko hawa. Haleluya. Mimi mnaelewa sentensi hiyo? Alimuuliza, unanipenda kuliko wanafunzi hao wengine? Aya akasema, Bwana unajua kwamba ninakupenda. Ila hakusema Bwana wajua nakupenda kuliko hawa. Kwa hiyo akaondoa roho ya ubinafsi. Kwa katika maisha yetu ndani ya Ukristo tuondoe roho za ubinafsi. Tuugue kwa ajili ya mwenzetu mwingine ambaye mwenye shida. Tuombeane yule ambaye unaona kabisa ameenda tofauti kinyume na mapenzi ya Mungu, tumuombee. Sasa wengine tumeanza kuchunguzana, yule ana dhambi, huyo hana dhambi. Yaani kama mtu ana darubini ya kumuona mtu kwamba okay, yule pale ana dhambi, yule ni mlevi, yule mzinzi, yule. Wewe una darubini, darubini anayo Yesu Kristo peke yake, wewe huna darubini. Kwa hiyo kama umeokoka, angalia usianguke, muombe na mwingine aokoke. Lakini wengine tumeanza kuwa watu tofauti, tunajiona mimi nimeokoka, naenda mbinguni, huyu fulani mwingine haendi mbinguni. We, waliookoka hawajivuni. Wanaoenda mbinguni hawajivuni na haoni kama ile mbingu ni ya kibinafsi, ile mbingu ni ya jumla, makao ni mengi. Kwa kama umeanza kujitumua hapo kwamba wewe ndio unaenda mbinguni, labda uende kwenye mbinga wapi huko, kajenge mbingu ya kwako. Lakini ile mbingu ni ya wote, kwa hiyo tunaugua kwa pamoja, tunie pamoja, tutamani ambaye anapotea, tutamani naye anyoke mstari, amfuate Kristo akapate mbingu. Kuliko tukaonyeshana vidole fulani. Ah, hapana, yule hapa. Ah, wewe ombea, badilisha huyo mtu. Atabadilika tu kwa maombi. Haleluya. Haleluya. Mwaka ingine imefika wakati sasa tumeona kwa mimi kwa tafiti zangu na kupita huko na huko na kusali na nini. Yaani wengine wanaona hapa hapana Yesu. Hapana Mungu. Na wanaosali hapa muda mrefu hawana Yesu. Ah, wewe ndio una Yesu. Wewe mwambie Yesu anakaa kwenye majengo. Yaani mtu mwingine anaona ambako ameenda kuabudu ni faragha labda au ni sehemu fulani, anaona kama kule ndo kila kitu, mbingu inatokea pale. Anaanza kuwadharau wengine. Ukiwadharau wengine mbingu hutaiona, sahau. Huna dhambi, huna nini, lakini dhambi yako ya kudharau wengine kwamba huyu haende mbinguni, mimi ndo naenda, hutaenda mbinguni kwa sababu hiyo. Na mbingu sio ya jumuiya, jumuiya eti kundi hili ndio linaenda mbinguni. Wanaovaa mavazi haya ndio wanaenda. Hakuna. Wenye moyo safi wa kuwajali wengine, wa kuwathamini wengine, wa kuugua wengine, kuona mwingine anafanya dhambi anaugua kwa ajili ya yule, anaanza kuombea. So mtu anatenda dhambi wewe unafurahia? Hapana. Mbingu ni wanyenyekevu wenye moyo safi ndio atakayemuona Bwana. Lakini wewe ambao utakuwa na dharau, utaona wewe mbingu ndio ya kwako, wengine mbingu hawana. Hapa hapana Yesu, ulipo hapo ndio na Yesu, sawa. Usiweke ubinafsi. Ndio maana Petro aligoma kuweka ubinafsi hapa, akaweka umoja. Hakusema mimi nakupenda kuliko hao wengine. Alisema Bwana wajua kama nakupenda. Na wewe baki na siri hiyo kwamba Kristo unampenda, mbinguni unaenda, baki nayo ndani ya moyo wako. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Yesu anamuuliza mara ya tatu, Petro, unanipenda? Petro akahuzunika baada ya kuona kwamba Yesu anamuuliza mara tatu. Mara ya kwanza ameniambia nilishe kondoo.
Mara ya pili akasema chunga kondoo. Mara ya tatu aniuliza tena, unanipenda? Akahuzunika, akasema Bwana, wewe wajua yote, wewe wajua yote. Ndipo akasema tena, lisha wana kondoo wangu. Kumbuka Petro aliacha kondoo akaenda kuvua samaki. Aliacha kondoo akaenda kuvua samaki. Na mimi naweza nikatimka hapa nikaenda kulima mpunga huko. Nikaenda Usangu kupambana na mpunga. Nikaacha kondoo hapo, nikutana na maswali kama haya. Baadaye Yesu anakuagiza lisha kondoo wangu. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa wa Mungu, tusaminiane, tusaminiane wote. Wote sisi ni wa thamani mbele za Mungu. Mungu anatusamini, anatujali. Kwa hiyo tusaminiane kwa mtindo huu. Mtumishi mmoja, wewe mchungaji kama mwinjilisti kama mimi tu. Kaenda huko, mwako sema Usangu huko. Akutana na samaki kama za kina Petro.